Asante kuangalia Yagomba TV. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Huhali gani mtazamaji wa Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube yangu channel. Lakini nashukuru sana kwa watu ambao wamekuwa wakisubscribe channel yangu. Asante sana kwa watu wote ambao na show love kwa kuweza kusubscribe channel yangu ya Yagomba TV. Lakini namba ya simu ni 0762 956 366 na ipo kwenye screen yako hapo, utaweza kuiona. Lakini make sure umesubscribe. Na Tanzania na nje ya Tanzania ambao wamekuwa wanafuatilia wote wakituma message zao kwenye WhatsApp na nini, zote nazipata na wajibu, nashukuru sana pia. Lakini leo hii nitaka kuonesha msikilizaji na mtazamaji wa Yagomba TV, kama unavyoona huyo kuku, ambapo moja kati ya dalili ambazo naziona ni dalili ambazo si njema. Kama wewe ni mfugaji na ukiona dalili hizi, kuna dalili nyingi sana ambazo zinashabiana katika magonjwa haya ya kuku. Mtazamaji wa Yagomba TV, ni kwamba kuna baadhi ya tabia za magonjwa zinashabiana. Kwa mfano, kuku ambaye anaumwa mafua hawezi kula kwa raha, hawezi kusimama simama vizuri na hawezi kukaa na wenzake kwa pamoja. Mara nyingi sana atajitenga na wengine. Kwa kuna baadhi ya magonjwa tabia zake zinafanana. Kwa hiyo lazima uwe makini sana kujua kwamba huu ugonjwa ninaoangalia au namuona kuku wangu, je, yuko sawa? Kwa mfano kama huyu namuona, kuna baadhi ya tabia zinashabiana na ugonjwa wa kideri au mdondo, lakini hana kideri au mdondo. Ukimuona hapo amelegea, mabawa akashusha, kama kapooza viungo, hawezi kusimama vizuri. Kwa hiyo kuna baadhi ya tabia ukiziona zinataka kushabiana fulani hivi na tabia ya magonjwa mengine. Kwa hiyo lazima uwe makini sana mtazamaji wa Yagomba TV wakati unaangalia namna gani ya kuweza kugundua ugonjwa. Sasa kuna ugonjwa ambao huu umemwona huyu kuku ambaye unamwangalia hapa. Nikukumbushe tu unaangalia Yagomba TV na usisahau kusubscribe. Lakini mafunzo hayo unapata for free, na kwa wale wanahitaji pia kuweza kupata mafunzo ya utengenezaji wa chakula cha kuku, dawa, tiba ya magonjwa ya kuku, namna gani tuwatibu kuku wetu. Kwa hiyo unaweza kunitafuta katika namba ambayo iko kwenye screen hapo na utaweza kuongea. Kuna utaratibu ambao utaweza kukupa. Sasa kuku ambayo namuona hapo mtazamaji wa Yagomba TV, huyu kuku ana dalili zifuatazo ambazo nyingi sana zimeweza kuonekana hapo. Dalili ya kwanza ni kuharisha kinyesi cha rangi ya njano. Ameweza kuzionyesha dalili hizo, lakini vile vile pia kati ya dalili ambazo amezionyesha pia ni kusinzia. Amekuwa akisinzia sinzia. Lakini dalili nyingine kubwa sana ambayo ameionyesha ni kulegea. Kama unavyomuona hivi amelegea, hana nguvu. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya dalili ambazo nimeweza kuziona katika ugonjwa huu ambao nitakuja kutaja muda si mrefu. Lakini kuna dalili nyingine ambayo ni kubwa sana ameionyesha huyu kuku ni kushindwa kusimama. Kama unavyomuona anasimama, ukimshika ni ujaribu kumshika ni akiachiwa anadondoka, jaribu kumshika akiachiwa anadondoka. Kwa hiyo vile vile pia kuna dalili nyingine ambayo kwa hapo hajaionyesha ni kulala akiwa amening'iniza kichwa chake cha kwenye mabawa yake amekining'iniza pale. Kwa hiyo dalili hapo hajaweza kuionyesha, lakini akiwa amejitenga kule pembeni huwa anazionyesha. Lakini kuwa na uvimbe kwenye mikunjo ya miguu, ukiangalia vizuri hapo kwenye video hii utaweza kugundua kuna baadhi ya mikunjo japo hautaweza kugundua kwa urahisi zaidi. Lakini kuna dalili nyingine ameweza kutoa na kamasi puani. Lakini kuna baadhi ya dalili ambazo kama ugonjwa haujakomaa unawezekana zisionekane. Lakini huu ni ugonjwa ambao unauona ambao muandama kuku huyu hapa, huyu pia kuku ana ugonjwa wa kipindupindu cha kuku ambayo ni fowl cholera. Kwa wale ambao wanafuatilia sana kuhusu masuala ya fowl cholera watakuwa wanafahamu kuhusiana na baadhi ya dalili hizo na ambazo nimezitaja, ambayo ukimwona kuku wako ana dalili zifuatazo, mtazamaji wa Yagomba TV: kuharisha kinyesi cha rangi ya njano, kusinzia na kuregea, kuhema kwa shida, kushindwa kusimama kama unavyomuona huyo kuku, lakini kulala kichwa amening'iniza kwa nyuma, au kuwa na vivimbe kwenye mikunjo ya miguu, kutoa kamasi puani, basi jua kabisa kuku huyo ana ugonjwa wa kipindupindu cha kuku. Kwa hiyo unatakiwa kuwahi mapema kwenye maduka ya madawa ambayo wanauza, basi utaweza kupata na utaweza kumhudumia kuku wako. Kuna utaratibu kwenye maduka hayo. Lakini na utaratibu wangu pia ambao kwa wale ambao wanahitaji kujifunza kuhusu madawa, tiba za magonjwa ya kuku, kutengeneza chakula cha kuku, utengenezaji ule na uchanganyaji wa kuku wako, uwe na kisasa, wa kienyeji, wa aina yoyote pia.
Naweza nikakufundisha katika namba ya simu ambayo ni 0762956366. Asante sana na endelea kuangalia Yagomba TV. Asante kuangalia Yagomba TV. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel.